Niambie ndugu yangu.
Vipi ndugu yangu?
Vipi nini?
Vipi hali? Kuna upande unatoka unashangilia.
Nasikia kweli kuna baridi, mbona mimi nasikia joto?
Baridi usikii?
Nasikia joto vibaya mno. Ehe, niambieni.
Eh.
Imekuwaje nini yule refa kabila gani kwanza? Ah.
Moroko.
Moroko gani hajui kwamba ile penalty kwamba ni wazi kabisa. Si Diarra kamng'ang'ania mtu mguu, alitaka utoe. Sio ni boxi.
Lakini tuna marefa wa nje tunataka.
Ila huyu hapa amezingua. Huyu wa leo amezingua, serious kweli. Amezingua, yani ile ni clear penalty.
Ni ya kulia penalti.
Sio kulilia. Yani unaona mpaka umeona refa wa juzi alivyofanya Zanzibar. Ndio alitakiwa kufanya vile. Ni clear afu ni mbili sasa za wazi. Eh!
Si ndio yule lakini ambaye alishangiliwa kwamba ndiye sahihi.
Nani alimshangilia?
Mashabiki wengi walifurahia.
Ah, amezingua. Ametuzingua, ametunyima penalty ya bure. Yaani sijui kwa nini. Ya, ametunyima penalty. Nimechukia yani. Wewe acha.
Kwamba mlistahili kushinda.
Yes, unaongea pole pole. Tulistahili kushinda. Kwa nini tusishinde? Dakika 87 tunapata penalty. Diarra kamshika mtu mguu hivi. Namuona kabisa anataka kuutoa, haki ya Mungu. Diarra anataka kutoa mguu wa mchezaji wetu. Anataka kumtoa kafara au?
Dabi haitabiriki lakini.
Haitabiriki vipi wakati clear penalty babu?
Ila mlikuwa na nafasi nyingi za kushinda.
Nitakupiga wewe, nitakupiga. Nini?
Mlikuwa na nafasi nyingine.
Sawa, lakini kwa nini ile nafasi ile tusipewe? Eh? Kwa nini tusipewe?
Refa ndo anasomea sheria 17.
Ah, sasa wamezingua, lakini wao ni wote tumecheza vizuri. Ah, mimi nimejisikia vibaya kwa kweli. Yaani sijapenda na sijapenda kwa sababu tulikuwa tunaongoza. Umeona? Goli la kwanza likarudi. Wachezaji wetu wamefanya mistake za kijinga kweli kweli yani. Wewe unanisikiliza kwanza?
Nakusikiliza.
Wewe afu kwa Yanga. Ehe.
Kutoka uongozi wa bao mbili mpaka kusawazishiwa zote mbili, inakuwaje hiyo?
Eh, inakatisha tamaa sana. Yaani mshabiki wote wa Simba lazima ajisikie vibaya. Yes, mimi ni mshabiki wa Simba, naipenda timu yangu. Nimekuja kufuata matokeo huku, timu imepambana vizuri, tumepata ushindi wa goli 2. Nikashangilia mpaka nikamaliza maneno. Watu wanasema usinene ukamara. Punde si punde, shwa shwa.
Yakatokea kutokea.
Shwa. Eh?
Kuna tano ulikuwa unaziona.
Hii yani kwanza tumefunga ndani ya dakika 18 goli 2. Nikasema 12. Nikasema sasa leo zile tano. We.
Okay, wanauliza kiko wapi wamewafanyia comeback.
Ah. Alafu kwa nini wakae kwenye hii nyumba? Alafu hii TFF hii. Ah, TFF hawa. Ah, TFF wanazingua sana. Hii huyu mzee bwana afu namheshimu. Ah.
Sio nyumba hii, ni nyumba ile kule.
Nyumba ile kule, nyumba ile pale.
Nyumba ile.
Kwa nini watoke kwenye vyumba vya kubadilishia nguo?
Kuna faini.
Sio kuna faini. Hili swala ni swala la kipuuzi kweli kweli. Ukiachana na mambo yote sijui tumedraw na nini, hili ni swala ambalo linatakiwa likemewe. Ni aibu kubwa kwa mpira wetu wa Tanzania. Yaani mimi naweza hili likipita kama watapigwa faini sijui ya milioni 2 sijui milioni 3. Haki ya Mungu ndio nitaamini kwamba Yanga anaongoza mpira Tanzania. Nakwambia.
Si maeneo ya nje ya uwanjani lakini
Maeneo ya uwanjani vipi? Vyumba vya mazoezi vipo? Maeneo ya uwanjani vipi? Vipi? Wewe uliona wapi Zai? Hii imetokea Tanzania.
inaitwa dabi.
Uliona wapi? Cairo hakuna dabi. Kenya hakuna dabi. Wewe ulisha kuona timu ya Kenya sijui mashemeji wanaenda kuazima nyumba ya jirani kubadilishia nguo. Uliona wapi? Nchi gani? Huu mpira wetu unaendeshwa kihuni sana. Hii TFF hii isipoangalia hawa Yanga hawa watawadhalilisha. Mimi nakwambia, yani chukua hiyo kwa sababu kilichofanyika ni aibu kwa mpira wetu wa Tanzania. Ni bora wangekata maeneo ya hapa hata wasiingie ndani. Mzee anataka nini kwani una baskeli yake kama za madafu?
Gepu la alama 5 K limesalia pale pale.
Eh, limesalia pale pale. Yaani zilikuwa zimebaki mbili yani. Ah.
Unaziona.